But you guys, nini kilifanyikia Bahati? Bahati used to fear God. Bahati used to worship God. This kijana had a very strong connection with God. Nini kilifanyikia Bahati? Where did things go wrong? Tulifika hapa aje ambapo hata Bahati anapeleka clout chase kwa kanisa? The other time huyo kijana mwenye alikuwa kwa kanisa ya Gilak pale New Life pale Kisii, mwenye alisema kwamba Bahati ni one of ni leader wao wa kumaliza watu na kuuza organs. Huyo kijana it happens that ashaifanya kiki tena na Bahati. And this time round ilikuwa kiki ati anataka kukidnap watoto wake. In fact ni sijui ni kitambo ama niseme aje. That time kijana alikuwa na tudredi. Hii time akiwa kwa kanisa pale akitaja Bahati akuwa na dredi. So what happened? Is everything okay? You know sometimes money is not everything. Bahati kuna kitu haiendi venye inafaa kuenda. Huu kijana kuna nati haiendi venye inafaa kuenda. You can't joke that much with God. You can't joke around God like that. Tumekuzoea kiki. The other time umeenda hapa ukakusanya mama Muluya na huko Bahati, ikakutana out ni kukua clout. And every time Bahati anataka kuachilia wimbo, maze you do a clout. What for? As Kenyans, we do appreciate you, we love you, we support your work. Hata ufanye content without clout, we are going to support you. 100% sure. But it's like that one is not enough, Bahati. Unatuma aje mtu kwa kanisa akafanye clout kwa madhabahu? Since when? Bahati should know more better that altar, madhabahu inafaa kuheshimiwa. Bahati anafaa. Huyu ni Bahati alikuwa ana speak in tongues. Huyu si ni yule Bahati alikuwa anasema pale Mungu sitaikuacha. Si ni huyu kijana ama ni mgani? You should know well that madhabahu, the altar should be respected. Usipeleke clout chase kwa kanisa. And it's so sad that imefika mahali I feel the pain. Whether ni kanisa ukweli, I don't worship in that church. But again, kama hauheshimu altar ya kanisa moja, zote hautaheshimu altar zao. Madhabahu hautaheshimu Bahati. So why? Why? Why not do your imagine kuna those people wenye tu huachilia wimbo fua, mtu anaenda studio ana drop wimbo shwa, and that song Mungu anaweka favor juu hiyo wimbo inawatchiwa. Inawatchiwa in a way that hata huyu mtu anashindwa what went, ni nini kimetendeka, mtu haamini. So why are you clout chasing with everything, and why are you going to churches for your own benefits? Una create uongo. Hiyo kanisa ilikuwa imejaa watu. How dare you pay someone aende kwa kanisa aka clout chase? Hata wewe Bahati ukae chini uone like we are not normal. Ama guys, ni mimi na overthink, because mimi to sit down to pay someone aende kwa madhabahu aka clout chase, it shows that niko na kanati kameachilia. So Bahati anafanya nini? Bahati anafanya nini? What is this boy doing exactly, and why? And why? Bahati anafaa amrudie Mungu. Huyu kijana anafaa amrudie Mungu because this boy used to respect God so much. Bahati nakumbuka shuhuda zake zote akielezea kwenye Mungu amemtoa. So itakuwaje you are joking with that God? Itakuwaje hivyo? Tangu kijana atoke kwa gospel aingie kwa secular, something went south. Something went wrong. And it's very serious. Who jokes with God? Nani? Umeleta mama hapa ukaliliza mama Muluya hapa, huyo mwanamke Muluya ukamuliliza at DNFA. You guys. We can clout chase, but I thought clout chase inaishia kwa media. Imefika aje kwa madhabahu clout chase? Ukafanya clout mingi mingi zote, we always support you. Ukaenda ukakusanya mama huko, akuwe mamako even after you knowing your mother. Umeenda ukakusanya mama mwingine huko Muluya family huko, hata sijui walilipwa ngapi na sitaki kujua because it's none of my business. Ukalipa huyo mama akuwe mamako, muka act, the act ikaisha, ukatoa wimbo. Na umeenda kwa kanisa.
Na the accusation zenye unaenda clout chase nazo, they are very serious allegations, so very serious accusation. Nani u clout chase about yeye kukua mumalizaji watu? Yani unamaliza watu ukiuza organs zao. Who jokes with such things? Ile jina huyu kijana alitaja, what if kuna family iko na mtu anaitwa, msichana anaitwa Sylvia ambaye alimalizwa na watu hawajulikani? Utajitoaje hapo? Ama imefika mahali ambapo muna expose what you do as a joke. Probably ni ukweli, but mnaitumia kama joke, mnaelezea what you do. Bahati, labda ni ukweli unafanya hiyo kazi, and sisi tuko hapa tunadhani ni zile clout chase zako za kijinga. Nani ukaa chini ana script kitu kama hiyo? Hata kama shetani anakuongelesha fanya hivi, hata kama shetani anakudirect kwa masikio, fanya hivi, fanya hivi. Nani anaweza kaa chini ya script something aende akaifanye kwa kanisa? And to that pastor, kwani what happened to that spirit of God yenye inawa guide? Does it mean huyo pastor pia alifall kwa trap ya clout chase? Akadhani tu ni Mungu anamunenea, kumbe ni clout chase. Kwani wale mapasta wa kuabudu kwa roho na kweli walienda wapi? Tuko nyakati za mwisho watu wangu, ama kunaenda aje? Does it mean that pastor did not feel something was fishy, something was not okay? Ama he was part of the clout, ama he was part of the script? Was this pastor part of the plan? Ni kama tu zile kesi wanatuletea hapa za mtu kaponywa ukimwi, mtu kaponywa ukimwi na zote ni fake. Was this pastor aware that huu kijana ana clout chase? Was this pastor aware that huu kijana anajuana na Bahati because this is not the first time? Ama how much were they paid? Bahati anafaa amrudie Mungu. Bahati anafaa amrudie Mungu because things will not go well with him. Mahali ambapo ameelekea. Unakumbuka juzi hapa akitoa worship song na anarudi anaonyesha venye alikuwa analia kwa worship song, ati anakatakatiwa kitunguu ndo alie. Bahati anafaa amrudie Mungu. Whatever this guy is doing is not right. I know we people tunaweza fanya, people can do anything kupata tu pesa. But again, are we going to joke with God? Are we going to mock God? Are we going to challenge the power of God? Are we going to like kujaribu Mungu for money? Why? May God help us. May God help us, you guys. Kama hizi ndizo makanisa tunaenda, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana, manake sioni kama hata uwepo wa Mungu kwa mahali kama pale. Sioni kabisa na siamini mimi. Uwepo wa Mungu utafanya nini mahali kama pale ambapo people are just mocking the power of God by clout chasing, creating content? Oh God.